Wakili wa washtakiwa hao Bwana Alex Mgongolwa ameiambia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa kesi hiyo kila inapokuja mahakamani hapo, upande wa mashtaka umeendelea kudai upelelezi bado haujakamilika na kuiomba mahakama upande wa mashtaka ueleze upelelezi huo uko katika hatua gani na utakamilika lini ili kesi hiyo ianze kusikilizwa. Malalamiko hayo ya upande wa utetezi yameibuka baada ya wakili wa serikali mkuu Mutalemwa Kishenyi kudai upelelezi bado haujakamilika na kwamba mkurugenzi wa mashtaka DPP amewaambia TAKUKURU bado waendelee kuwafanyia uchunguzi washtakiwa hao na kuiomba mahakama kuipangia kesi hiyo tarehe nyingine kwa ajili ya kuangalia upelelezi kama utakuwa umekwisha kamilika ama la. Akitoa ufafanuzi wa malalamiko hayo ya upande wa utetezi, hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Cyprian Mkeha ameutaka upande wa mashtaka kukamilisha upelelezi kwa wakati, ambapo ameiahirisha kesi hiyo hadi Novemba 4 mwaka huu itakapotajwa tena mahakamani hapo. Washtakiwa hao ambao ni kamishna mkuu mstaafu wa TRA Harry Kitillya, Shosi Sinare na Sihoi Solomoni wanakabiliwa na mashtaka manane likiwamo la utakatishaji fedha kiasi cha dola za Kimarekani milioni 6, ambapo mshtakiwa Shosi Sinare pekee anakabiliwa na mashtaka mengine mawili zaidi ya kugushi na mawili ya kuwasilisha nyaraka za uongo. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.